Rais wa awamu ya nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameleta infrastructure hapa. Ukiangalia CNN, pictures ambazo zinatolewa CNN, the expressway ya Nairobi, real landmark issue.
Okay.
Wewe Bwana Ruto ajiulize ni kitu gani? Hata yeye alisema anaanzisha SGR iende Kisumu. Nani anaangalia mambo hayo? If I tell you kwamba even Rironi Mau Summit Road, ile wizi huko ndani ya hiyo project ni wa hali ya juu sana. Wafaransa, Kenyans had to pay a penalty of 7 billion shillings. Kuna kijana moja who was consulting for the World Bank ambaye aliuawa kinyama because he said, "No, no, no, you know this is not the cost of this project." Akauawa, na hivi karibuni tutafichua mambo haya.
Okay. Pia rais amewapatia tag ya wakabila, sijui mtajiondoaje, kwa sababu wanasema hata hii Cousins Alliance, it's an alliance ya wakabila. Akiongea mara nyingi anasema wale wakabila. Kwa hivyo
Wakabila wapi? Yeye alienda, kumbuka, na hiyo iko clip, iko hiyo clip hiyo ambayo ilimsababisha ndugu Raila.
amesema hamna agenda isipokuwa ukabila.
Sikiza, Agenda tuko nayo kubwa zaidi, lakini tutaelezeni wakati hatuna agenda iko kabisa kamili, lakini agenda yenye muhimu zaidi ni yeye awe one term, alafu tuweke agenda zitakuwepo pale.
Okay.
Lakini wacha nikwambie, yeye akaenda Homa Bay akazungumza wakati huo, mimi mwenyewe nilimsikia akiongea vizuri zaidi, akasema sasa yeye na Raila ni jamii moja. Ehe, na anangojea aone kama Raila atamsupport in 2027, na kama atamsupport basi atadeal na huyo Kalonzo tu, alafu akachekelea hiyo. What was he saying? Nani hajui Mkalenjin na Mjaluo sio jamii moja? But was looking at the bigger yale Mungu alipanga. Kuna Bantus na kuna Nilos na whatever. That's why I'm saying myself kuzos, because akisikia Riggy G akisema makuzo anaelewa kama ni Wakamba na Wakikuyu ndio sasa wao. Ehe, anasema ni wakabila, but he's talking about, tunasema wale wamekaliwa na sera mbaya za serikali ya Bwana Ruto ni makuso, right? Hata hivyo, we cannot deny the fact that we have communities kama Ngema, right? Na hiyo ni familia. Kama ni familia, kuna ubaya gani? Sasa hata kabla ya Riggy G kuongea juu ya makuso, I want them to know that wazee wa, because they wanted to say after vijana waliuawa Gen Z, wazee wa jamii wa Kikuyu walienda kuona Ruto, wakamwambia kwa nini watoto wameuawa. Serious people kama Bishop Chairman wa Ngema, Bishop Lawi Matthew, Bishop Njenga, kina mzee Peter Munga, wakaenda wakamuuliza watoto wanauawa kwa nini? Ruto akasema, "Ah, I'm sorry." Inasemekana alilia machozi. Sasa wakamwambia basi tupe ruhusa tuunganishe jamii za Kenya. Wazee hawa wakaanza na their first cousins, wadhonua wao walikuja hapa wakaniuliza idhini, tukakubaliana, wakaendelea. Nikaenda kumtafuta Uhuru Kenyatta akiwa Boston, kama wazee anasema huyu ni mudhamaki, lazima ahusishwe mambo haya, right? Uhuru akisema ni sawa, okay. So kuunganisha hizo jamii ilikuwa ni kutafuta usalama wa jamii, because kama kuna usawa wa Ngema, and we discovered that Ngema was Gikuyu, Embu, Meru, Akamba Association. So ndio wakaenda hata kwa kanisani All Saints, Canon Karanja, who is a CEO of Ngema, wakachukua maneno. Then they went ahead kulingana na vile Ruto mwenyewe alipatia idhini, wakatafuta the other cousins wao, if you like, jamii ya Wagiriama huko Mijikenda, jamii ya Wabagusi, jamii ya Mbaluya, okay? So ili kuwe na hali ya kuelewana, hakuna ukabila hapo. That is nothing but looking and securing national unity and conformity. Na pia hata Waria wenyewe wameniambia wao ni cousins. Waria ni cousins. Wajaluo wenyewe wanajua how much you have done to make my brother Raila Odinga president of the Republic of Kenya. Na vile yeye William Ruto alimfanyia kumwibia kura, hiyo ni ukoo.
Okay.
So we know where we are, na kwa hivyo sisi sio wa kabila, we are nationalists and we are going to put everybody together.
Okay. Yes.
Kuna swali na ni kipi kinawapa imani kuwa for the first time a sitting president mtamfanya akuwe one term na ako na system, ilhali pia watu wake wanasema tutaongezea hizi kura iwapo hazitatosha?
Kwanza hawa wasidi hawa kusema ataongezea, that's a crime. It's a crime against the Kenyan people. But we are sure it has happened before. Hapa Ushelisheli, they have done one term president. In the region, Malawi, the president of Malawi did one term. Because inategemea vile watu wake wana muassess. In Ghana, it is all over in African continent. In Madagascar wakajaribu hivi, Gen Zs took over. I think it is the Gen Z revolution. Na unaona vile wamechukua kura, they will make Ruto for sure one term. He doesn't have the numbers as we speak. Kwa vile mwenyewe amefanyiwa, akatuma team imfanyie research, evaluation. It's amazing. He is below 28%.
National.
Huwezi kuwa, yeah, nationally. He's below 28%. So, and the unified, united alternative government is at about 60%, 60, 65%. And it can only increase. Kwa hivyo, hata akitumia mbinu gani, Wakenya hawataruhusu, hawatamruhusu. We even prepare, tunajua anaweza, hao ambao wanamwambia hawezi kuwa one term, wakisema, oh, na rais gani anaweza kufanya one term. In fact, he's lucky that Kenyans are giving him the opportunity to complete his one term.
Okay. Tukimalizia, kwa mtazamo wako, Your Excellency, ni jambo gani mmoja tu ambalo ungesema serikali ya William Ruto imefanya vyema?
Imefanya vyema?
Yes.
Hai.
One, if you were to
Hai. No, shida ni udanganyifu. Yaani ukianza anything na udanganyifu.
So hakuna hata
Si juzi ameenda anasema barabara, oh yeah! Because watu wa Nyahururu. Because the man, I can also, because he's a fellow Kenyan. So wakati mwingine namuonea William huruma. He must be under stress. And he's done it completely upside down. Credibility gap is almost irredeemable. So, sioni kusema ni wapi ambapo, ni wapi jameni amejaribu.
There's not one thing yenye. Okay.
Papasa papasa, hiyo mambo ya kupapasa papasa sawa. Yeah, because you have to try and do something. Because whatever he tries to do, if it is Uhuru Kenyatta alianzisha Linda Mama, sasa kina mama wana shida. All right?
Okay.
Amejaribu kuleta Nyota. Nyota hii ni pesa, kwanza ni pesa ya shirika la Benki ya Dunia, analeta Nyota.
Economic empowerment. Yes, yes.
Ndio my friend Eugene Wamalwa hupenda kumwambia hata kama ukileta jua utaenda nyumbani, hata kama ni mwezi wacha nyota, because again it's not working and you're using that as a head of state to campaign openly. Unajua Bwana Ruto ndiye alianzisha campaign ya 2027. Mpaka wengine wasema now we have also to do something, because you don't have a president who is campaigning 365 and a quarter days. Anything he's doing, he's campaigning.
Okay.
So Kibaki had to sit down. The first thing we shall do, we shall have to settle this country to work so that you not get a president anajitokeza on top of a four-wheel drive addressing people all over the place. We have to get the country back to work. So mimi sioni, maybe I'm being unfair, but to be honest, I don't see any smoking gun. Unaweza kusema Bwana Ruto amefanya nzuri.
Okay. Okay.
Ni kupapasa papasa tu.
Okay. Haya, tuangazie umoja wa upinzani sasa.
Naam.
Tuulize, mko pamoja kwa hakika? Kwa sababu kuna hofu, kuna nyufa fiche. Ni vile kwa umati, in public, hamtaki kuonyeshana, ni kama kumekuwa na mambo fulani hapo, sijui ikoaje?
Bwana Gatonye,
Yes. Kuna umoja kwa hakika.
kuweka coalition in place is never an easy thing.
Okay.
Yeah?
Yes.
Kwa sababu you are talking of leaders with different political parties, vyama vyao tofauti, na swala hilo ni muhimu kabisa because tulitambua Kwamba Kenya is a constitutional democracy, is a multi-party democracy. Kwa hivyo vyama vya kisiasa kikatiba, they are doing the right thing.
Okay.
Ndio naona Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akizingatia mambo ya Jubilee because it is his right.
Okay.
Na unaona sasa anashutumiwa na wale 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 wakora wengine hapa, vijana wajitokeza kumtisha, ajui ako na haki zake za kikatiba kusema ako na uhuru wa kuongoza political coalitions na kuwa na political opinion. Kusema kwamba amestaafu haimaanishi amekuwa bubu wa kisiasa. Of course not.
Okay.
So I want to tell them kwanza leo hii, hiyo wawache hiyo maneno ya kujaribu hata kumhujumu Rais Kenyatta na kumtolea matisho. Ama wewe wengine wanasema ai, kama Uhuru amejitokeza namna hii, afadhali tumuneutralize physically. Wakijaribu, I mean, they will be gone for. You know, we must have order here.
Okay.
Eh? If a president has retired in a democratic manner, he must be given space.
Okay.
And if again, Mzee Moi would express political opinion, Mzee Kibaki would do the same. As we speak, the chair of the Coalition Council Azimio la Umoja ni Uhuru Kenyatta. That is his constitutional right. But what bothers me now, wengine vijana, watu wamekaa kwa kona fulani, you know, we're also consumers of intelligence. Na kusema they may have to deal with Uhuru Kenyatta to physically liquidate him. Wewe fikiria. And I'm sure Uhuru is not a coward. He's not a coward.
Physically liquidate means what?
To liquidate ni kuua.
Plainly.
Ni kuua. To physically liquidate a person ni kumuua.
So,
Wakiona Uhuru akiweka msimamo wake na kina Kalonzo na kina Riggy G na wale wengine, wanaona wameenda nyumbani. We are aware.
So kuna wengine wamesema hivyo, mheshimiwa, and you.
Yeah, we are aware. We have that intelligence that they may want to, wanamtisha.
Okay.
Wanamtisha. So, sasa, if you are strong, ya nini kutisha tisha? But back to your question, Bwana Gatonye, muungano wetu
Okay.
wa alternative government unanuia jinsi tunavyoweza, na Mungu atusaidie tushikamane.
Okay.
Kwa sababu tunajua tukishikamana, matumaini ya Wakenya kuwa na nchi moja ambayo inatawaliwa kisheria na kikatiba, I mean kikatiba na kisheria na kidemokrasia itapatikana.
Okay.
Kutakuwa na uwezekano mkubwa zaidi. Na kwa hivyo hatuna nia mbaya tukisema one term. Hakuna mambo ya nia mbaya hapa. Na wanasema ni two term na haki yao pia, right? Lakini wengi wengi wanajua kwamba tukishikamana Kenya itakombolewa. Na ndio mimi kwa chama cha Wiper Patriotic Front tumetoa mwito wetu wa komboa Kenya. Ni wakati wa kukomboa Kenya. Ndio nakuambia sasa, kwa kipindi hiki ambacho tumekuwa tukizungumza asubuhi, nadhani nimeweka wazi kwamba haiwezi kamwe tabia ya kuiba kura iendelee Kenya hii.
Okay.
Kwa hivyo ni wakati kura inayokuja sasa ni ya ukombozi, liberation. Tukiangazia vile vijana wetu waliuawa, damu yao inalia kutoka kwa ground. Tunataka hii serikali ielewe, watoto wetu hawawezi kufa bure. Wanalia, damu yao inalia kutoka kwa mchanga wa Kenya hii.
Okay.
Na kwa hivyo lazima tukomboe nchi kwa sababu ya vizazi vijavyo, tukomboe nchi wakati huu.
Okay. Okay.
So we are determined. Kwa hivyo muungano wetu tunanuia utakuwa pamoja. Kila mwenye nia nzuri atusaidie, atuombee ili tushikamane.
Tutarudi kwa hilo jambo la Uhuru Kenyatta. Let's go stay here hapa kwa muungano. Umesema coalition building ni kazi, si kazi rahisi.
Naam.
What exactly are you telling us?
Ni kwa sababu tunajua
Unatuambia kumekuwa na issues ama unatuambia mambo ya kusikizana na kuagree bado kumekuwa na shida?
no, unajua hakuna shida, lakini tunaelewa.
Okay.
Kwa mfano wengi wetu wametangaza nia yao ya kuwania kiti cha urais. Utangazaji aina hiyo peke yake unamaanisha lazima watu wakae, wapange, watafute ni mbinu gani ambazo watatumia kufikia uelewano. Na kwa upande wangu mimi nimekuwa na uzoefu.
Okay.
Mimi tulianzisha pamoja na Kibaki na Raila, kumbuka Kibaki Tosha 2002, and it looks to me, Bwana Gatonye, a 202 moment is again here with us.
Okay.
Na mimi nilikuwa wakati 202 I was ready to run for president, lakini mimi nikasema sitarudi nyuma. Tukashikamana, Kibaki akawa rais, tukawa na National Rainbow Coalition.
Yes.
Tena in 2007 mambo hayakufanyika vizuri zaidi, tukaenda tukasambaratika, Kenya ikapata shida.
Okay.
Alright? In 2012 wakaja Raila, mimi na Wetangula na Raila tukaunda a coalition, right? Ambayo tunaelewa tupigwa tear gas pale outside the IEBC, kofia ya Wiper nikawacha hapo kwa barabara. Ruto alikuwa ananichekelea, Vice President mzima anakimbizwa akawacha kofia kwa lami. Kumbuka that was what was the coalition then? CORD.
God.
Nasema CORD, Coalition for Reforms and Democracy.
Yes.
Sasa 2017 tukaona wacha tulete Musalia Mudavadi. Akaja akasema nini? NASA. NASA hawa. National Alliance for something. So sometimes ninasema my friend Mudavadi akanaswa baadaye, okay? Akanaswa. So hiyo coalition yote tuna uzoefu huo.
Okay.
So we are again now forming a new coalition. For a start, I am actually the party leader of Azimio la Umoja One Kenya, ambapo nilikabidhiwa wakati Uhuru Kenyatta alikuwa kwa chair pale, tukachukua msimamo pamoja.
Sure. Yes.
Ndugu yetu Raila kwanza tunamuenzi, we are to eulogize him, and then we said we must have a party leader. That does not mean being a party leader lazima nikalie wengine. No, no, no. Ni lazima pia tuangalie how do we now build another coalition around that framework.
Okay.
Kuna DCP ya ndugu Riggy G, kuna Martha Karua's PLP, kuna DAP Kenya ya Eugene Wamalwa, kuna hata chama cha Mheshimiwa Kibaki wenyewe, the first one, Democratic Party, ambayo inaongozwa na JB Muturi. These are some of the main, and of course Jubilee is part of Azimio.
Okay.
Okay?
Okay.
So we are looking at all those and see which other parties can join.
Can join you.
That's what I meant by it's not easy, because they must look at the vision and where we want to take the country.
It's not easy.